Naam, ni moja kwa moja kutoka katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo jijini Dar es Salaam. Ni mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC, ni wenyeji JKT Tanzania dhidi ya wageni Simba Sports Club. Mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC ambao unapigwa hii leo ni mwendelezo wa michezo ya ligi kuu ya Tanzania Bara, huku Simba akihitaji pointi tatu muhimu kuzidi kupunguza ile gap ambalo anaachwa na klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa, gap la pointi 7, ambapo leo akishinda basi atabaki pointi 4 pekee ambazo anazidiwa na klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa, huku akiombea klabu hiyo kuweza kupoteza katika mchezo wake unaofuata dhidi ya KMC. Ni mchezo ambao utakuwa mgumu kwa timu zote mbili, huku Simba akitumia uwanja mpya kama ilivyotangazwa na bodi ya ligi. Ni mchezo utakaokuwa mgumu kwa maana ya klabu ya Simba Sports Club imetangazwa kucheza katika uwanja huo, uwanja ambao ni mpya na uwanja ambao utabeba mashabiki wachache, mashabiki 4,000 tu pekee ndo wataweza kuingia katika uwanja huo, huku mashabiki 200 ndo watakaa, huku wengine wanaosalia wakisimama na kutazama mchezo huo wakiwa wamesimama. Ni mchezo ambao utavuta hisia za walio wengi wapenda kabumbu, lakini pia wale wafuatiliaji wa michezo ya ligi kuu ya Tanzania Bara. Unaona jinsi gani ligi kuu ya Tanzania Bara ilivyochangamka, ligi kuu ambayo ina ugumu wake. Hamna mchezo mwepesi katika ligi kuu ya Tanzania Bara. Ikumbukwe Simba ametoka kucheza na Geita Gold kule Mwanza, mchezo ambao ulikuwa mgumu, ambapo alipata bao dakika za 80 katika mchezo huo. Lakini pia ikumbukwe na mchezo wa Azam pia ulikuwa ni mchezo mgumu, mchezo uliotamatika kwa bao 1-1. Hivyo tutarajie kushuhudia mchezo wa aina yake, mchezo mgumu kwa timu zote mbili. Cha kufanya usisite kusubscribe katika channel hii ili usipitwe na yale mengi ambayo tunakusogezea. Kubwa zaidi ni updates mbalimbali kuhusu mchezo huo.